Uwepo wa Kristo katika ulimwengu, uwepo wa Kristo katika maisha, uwepo wa kanisa, uwepo wa uhai, uwepo wa Yesu Kristo, lakini uwepo wa dini yetu ya Kikristo, dini ya Kikatoliki. Na hivyo tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa udumifu huo wa imani katika miaka hii jubilei ya 25. Na hivyo tuna haki na tuna wajibu wa kufanya hivyo kwa sababu Mungu ametujalia, Mungu ametukirimia, Mungu amependa tuwe sisi katika mwaka huu ni sehemu ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupatia imani hii, na katika mwaka huu tupo sisi leo. Hivyo tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya imani, zawadi ya maisha, zawadi ya uhai wetu. Kimsingi, tunapomshukuru Mwenyezi Mungu katika neno hili la jubilei, tunataka kuanzisha tena maisha hayo, tunataka kuanzisha tena safari hiyo, tunataka kuendelea mbele. Unamshukuru Mungu kwa sababu amekujalia afya njema, unataka aendelee kukujalia afya njema. Hatufanyi jubilei kisha tukalala, hatufanyi jubilei kisha tuhitimishe. Hapana, unafanya jubilei kisha unasonga mbele, unasema Mungu asante kwa zawadi ya imani hii, lakini endelea kuniimarisha, niendelee kukutumikia, endelea kunijalia nguvu, niendelee kukutumikia, endelea kunijalia imani thabiti hii uliyonijalia. Na hivyo unamshukuru Mungu kwa kila alichokuzawadia, lakini unaendelea, unaanzisha tena safari hiyo. Hivyo kwa maneno mengine, tunafanya shukrani katika hija. Nasema sisi kanisa la hija tunafanya safari katika, tunafanya jubilei katika safari ya hija, ya matembezi, ya kuendelea mbele, ya kusonga na safari yetu ya utumishi au ya imani katika kanisa. Na kama tunaendelea na safari hiyo, maanake bado tunaendelea kupambana na changamoto mbalimbali kuelekea huko wapi anapotaka Mungu mwenyewe, huko anapotaka Mungu mwenyewe. Tunatembea kuelekea huko anapotaka Mungu mwenyewe. Mungu anataka twende huko kwake, lakini katika kutembea huko kuna changamoto hapo katikati, kuna changamoto hapo katikati ambazo tunakutana nazo katika maisha yetu, lakini lazima twende. Hata kama kuna changamoto, lazima twende katika uthabiti ule ule, uthabiti wa imani yetu. Ndugu zangu, safari ya maisha yetu ya Kikristo, maisha yetu ya kiimani, maisha yetu ya kiroho, nimesema ni hija. Licha ya kwamba tunafanya shukrani kama vile, lakini tunakwenda katika safari, tunaanzisha safari. Hivyo tunatembea na Bwana wetu Yesu Kristo katika safari ya kiroho, tunatembea na Bwana wetu katika safari ya kidini, katika safari ya pamoja na Kristo, safari ambayo tungeweza kusema safari ya misionari, kwa sababu tunatembea katika uinjilishaji, uinjilishaji wa neno la Mungu, uinjilishaji wa Bwana wetu Yesu Kristo, uinjilishaji ambao unamtambulisha Kristo katika wale ambao bado hawajamtambua, kumwinjilisha Kristo katika majirani ambao wanamtambua, lakini pengine hawaishi ipasavyo, hawaishi inavyotakiwa. Hivyo kwa kutembea vizuri sisi basi tutakuwa tunafanya uinjilishaji katika kanisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunaanzisha safari ya ukamilifu zaidi. Leo shukurani, shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo ametutendea, shukurani ya imani. Lakini kwa vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu, si kwa sababu tumefanya mema, si kwa sababu tumefanya Kwa Mungu tunaomba nguvu ya kuwa wakamilifu zaidi. Tunataka kujitakatifuza zaidi, tunataka kuwa wafuasi wakamilifu zaidi. Asante Mungu kwa